Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ba'd. Baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu mwezi wa kila kitu na kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu ambaye unanisikiliza kwa muda huu na yule ambaye kwa bahati nzuri anaweza kaisikia sauti yangu hii, nataka kumfahamisha uhakika wa dunia na dhana mbaya ambazo watu wengi huwa wanafikiria katika maisha ya dunia. Katika maisha ya dunia watu wengi hudhania sana kuwa wanalazimika kuishi wanavyotaka na wayapate yale ambayo wanayoyataka na waishi kwa mfumo ambao wanayoutaka wao. Wengi waliofikiria hivyo walijikuta wamejidanganya. Walijidanganya kwa hali ambayo wako nayo, walijidanganya kwa nyakati ambazo wako nazo, na wengi walioishi mfumo kama vile huyo wa kufikiria tu kwamba wao watapata raha ya kudumu, watapata mazuri ya kudumu kwa hali ambazo wamejijengea za mazingira. Watu wengi walipata matatizo makubwa sana na wakajikuta kwamba yale walioyafikiria sio yale ambayo walioyapata. Kwa hivyo wewe Muislamu ambaye uliotoa shahada ya uhakika, ukamjua Mwenyezi Mungu, ukamjua Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tanabahi mapema sana na ufahamu kuwa asili ya dunia hii ambayo tunaishi sio dunia ya furaha tu, kwa hali yoyote ambayo utakayekuwa nayo. Uwe tajiri na utajiri wako, uwe mtawala na utawala wako, uwe mfalme na ufalme wako, uwe na elimu na elimu zako. Maisha ya duniani ni maisha ambayo hautoishi katika njia moja tu, haiwezekani. Maisha ya duniani ni maisha ambayo yana mchanganyiko wa mazuri na mabaya, ya kupendeza na yasiyopendeza, ya furaha na huzuni, kucheka na kulia, kupata na kukosa. Kwa hivyo ndugu yangu, ikiwa kwamba utafikia kujijengea mazingira ya kwamba wewe utakuwa katika mfumo mmoja tu, kitakachokukuta ni masikitiko yasiyokuwa na mfano. Na watu kama vile hawa ndio wale watu ambao kinyume cha yale ambayo walioyategemea waliishi maisha mazito sana, maisha ya huzuni, kwa sababu hawakuyaandaa wala hawakujua dunia. Waliishi maisha ya wasiwasi kwa sababu hawakuelewa kwamba dunia ni kitu ambacho hata utakapokishika huwa hakishikiki, hata utakapokimiliki huwa hakimilikiki. Ni kitu ambacho kwa muda yoyote kinaweza kikakuondokea. Ukitayarishe, usikitayarishe, ukibebe, usikibebi, wakati wa dunia kutoka ukifika utatoka kwa hali ya aina yoyote. Kwa hivyo ndugu yangu uliotoa shahada, eshi katika mazingira ya kujua kwamba kuna kupata, kuna kukosa. Leo kuwa navyo na kesho kutokuwa navyo. Wakati utapata, mshukuru Mwenyezi Mungu na uvizagaze, na wakati utakosa usubiri. Kinyume cha hapo utakuwa na maisha mazito, utakuwa na maisha ya huzuni, na inawezekana ukakata tamaa pindi utakapomuona yule ambaye sio Muislamu, yule ambaye asiyomwamini Mungu anapata na wewe umekosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yu'ta dunya man yuhibbuhu wa man la yuhibbuhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapogawa dunia yake, anapogawa mambo ya duniani, anampa dunia, anampa mali ampendaye na yule asiyempenda. Unaweza kuwa unaswali, Mungu akakupa mali, na ukawa hauswali, Mungu akakupa mali. Unaweza ukawa mtu wa tauhidi, Mungu akakupa mali, ukawa mshirikina, Mungu akakupa mali. Kwa hivyo suala la dunia, suala la mali, Mwenyezi Mungu hatazami Nani mzuri, nani mbaya. Mwenyezi Mungu anagawa tu, kwa wabaya anawapa, wazuri anawapa. Na kule kupewa usizani kwamba ndio utaishi kwa amani na usalama. Hapana. Na kile ulichopewa sio kwamba utadumu nacho milele. Unaweza ukapewa kwa muda na kwa muda fulani ukanyang'anywa, akapewa mwingine. Wala yu'ta dina illa man ahabbahu, na hakuna yoyote ambaye atakayepewa shahada, akapewa Uislamu, akapewa kumjua Mungu na kumjua mtume, isipokuwa yule ambaye kapendwa na Allah tabaraka wa taala. Furahia kuwa Muislamu, furahia kuwa na shahada, furahia kuielewa dini yako, furahia kushikamana na dini yako. Ndicho kitu cha kudumu ambacho ukishikamana nacho utakwenda nacho kaburini na kitakusaidia katika maisha ya baadaye. Ndugu yangu, kwa kumalizia ni kwamba maisha ya hapa duniani hata uyafanye aje, sio maisha ya kudumu milele. Na ukiishi kwa kutaka uishi kwa furaha tu, ipo siku utahuzunika na hatimaye unaweza ukajipatia jukumu la kujinyonga, na hiyo itakuwa ni ishara tosha ya kukosa uvumilivu. Maisha ni kupanda na kushuka, maisha ni mchanganyiko wa kila mazuri na mabaya. Lolote ambalo unaloliona, subiria kinyume chake na ujiandae. Tukutane mara nyingine ndugu yangu katika nasaha za kuwanasihi wale wote ambao waliotoa shahada na wakamkubali Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alipowatandikia dunia, aliwatandikia dunia kwa mapana na marefu, milima, misukosuko ya furaha na ya huzuni. Tukutane mara nyingine katika kipindi chako na nasaha. Jaribu kuzingatia na umfikishie mwingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.